Bwana, mambo vipi? Natumaini uko fresh na uko poa kabisa. Bwana, nimekuletea kitu hichi hapa ambacho kinahusu msongo wa mawazo, yani madhara ya msongo wa mawazo. Unajua katika pilika zetu na shughuli zetu za kila siku, kichwa hakikosi mambo fulani hivi ambayo yanaweza kukupelekea wewe kukuathiri. Huwa kunakuwa na vitu vingi ambavyo huwa tunakutana navyo sana. Vitu vingi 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 sana. Especially kwa wale ambao wana mambo mengi sana ambao wanayafanya na mambo mengi sana ambao wanayapitia. Unajua katika kuishi kunakuwa na vitu vingi ambavyo tunapitana navyo, kuna vikwazo vingi, kunakuwa na mambo mengi yanakukwaza, kuna jambo fulani moyo wako unakuta haiendi sawa, umeona? Kuna migogoro ya kifamilia, ya kila kitu, vitu vingi sana. Bwana, leo nimekuletea madhara ambayo yanaweza kukukuta ukiwa na msongo wa mawazo. Yaani naweza kusema kwamba madhara yanayopatikana kupitia msongo wa mawazo. Kunakuwa na madhara mengi sana ambapo mtu yanamwathiri katika kupitia msongo wa mawazo. Hebu tuone. Asante. Naomba tuangalie madhara ambayo yanaweza kujitokeza kupitia msongo wa mawazo. Kwa kunakuwa na madhara mengi sana ambayo yanatokeza. Hebu tujue madhara hayo na utajisaidiaje wewe mwenyewe. Kunakuwa na madhara mengi sana. Kwanza kabisa, msongo wa mawazo. Unajua mawazo yanakuwa yameathiri sana ubongo na akili. Yanakuwa yameathiri sana. Kwanza utakosa furaha. Msongo wa mawazo kutokana na matatizo yale ambayo ulikuwa nayo yanakukosesha furaha kabisa. Yaani unakuwa huna furaha, huna amani, inatoweka from nowhere, yaani huna raha, hui kama wengine. Hiyo ni athari mojawapo. Furaha hiyo unayoipatia mpaka ukipate kile ambacho ufanikishi kile ambacho hujakipata. Kwa muda mwingine tu lazima ujisahaulishe tu upate furaha, angalau hata ucheke. Maana muda mwingine inakuwa ni ngumu kwa hata kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuwa hujacheka na mtu yeyote, wala una hamu ya kushinda na yeyote, una hamu ya kushinda kupiga story na yeyote. Unaona madhara jinsi yanavyokuwa hapo. Nadhani imeeleweka ndugu yangu. Kwa madhara mengi sana yanatokea. Madhara mengi sana. Kwanza kukosa amani, kukosa raha. Unakuwa huna raha, huna raha yoyote. Mama mzima unakuwa huna raha kabisa. Hata ukiwa bonge mwembamba unakuwa huna raha. Nini? Msongo wa mawazo bro. Msongo wa mawazo unaathiri bro wangu. Msongo wa mawazo unaathiri sana. Kijana, dada, sister, Msongo wa mawazo unakuwa unaathiri sana. Unakosesha raha. Unakosesha raha unapelekea mpaka vitu vingi, madhara mengine sana kutokana na ule kwaziko vinapelekea madhara mengine sana. Umeona, ya kiafya pia. Unaweza ukapata homa, Unaweza ukapata homa ya nini? Homa ya kichwa. Ushaelewa? Kichwa kinakuwa kinauma sana. Yaani kinauma sana. Athari nyingine ambayo inaweza kujitokeza kutokana na msongo wa mawazo, naweza nikasema kwamba unaweza ukaathirika kisaikolojia kabisa. Unaweza ukaathirika kisaikolojia. Utaingia katika psychological effect, kuathirika katika saikolojia, akili yako na uelewa wako unaweza ukaathirika pakubwa sana. Maana utakuwa ni mtu ambaye ni kama zuzuzu, yani kama zezeta fulani hivi. Yaani unaweza ukawa umekaa, vitu vinakuchanganya, vinakusumbua, ukakaa sehemu. Unaweza ukakuta umekuwa kama zezeta. Yaani uelewi, umeinama chini, uelewi cha kufanya ni nini, umeinama tu. Hivyo ni vitu ambavyo madhara, yaani ile moja athari kubwa sana, mtu anakuona kama vile kichaa, lakini ni mtu ambaye una shida zako na mambo hayajaenda sawa, kwa unakuwa unawaza. Kwa mtu anaye anapita zake anasema ah, hayo ana mambo yake, lakini ni moja kwa ni moja kati ya vitu ambavyo umeathirika katika msongo wa mawazo kutokana na vitu ambavyo wewe vinakupitia. Kitu kingine ambacho naweza nikasema kwamba athari nyingine ambayo inaweza ikajitokeza ni athari nyingine ambayo unaweza ukaipata, inaweza ukaathirika katika afya ya mwili. Umeona? Kwanza kabisa kutokana na msongo wa mawazo ambao utakuwa nao, hamu ya kula inapotea kabisa kutokana na jambo ambalo linakupa. Msongo wa mawazo unawaza utafanyeje, hamu ya kula inapotea kabisa, na mwili nao unakuwa unadhoofika, unakuwa na afya mbovu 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 pasipo kutegemea. Umeona? Afya Unaathirika kiafya, yaani afya inaathirika vibaya sana. Unakuwa huna hamu ya kula, huna hamu ya kufanya mazoezi, yaani huna hamu ya kufanya chochote kile, yaani unawaza, unakuwa katika hali ya mawazo mabaya mabaya sana, unakuwa katika hali ya mawazo mabaya. Na kingine kinaweza kupelekea athari nyingine ambayo inaweza kutokea, hii ni athari ambayo inaweza kutokea katika jamii, ni inaweza kaleta ugomvi katika na wenzako. Yaani unaweza ukaa katika na ndugu zako wakakuuliza jambo, kutokana na msongo wa mawazo unakuwa umekuathiri katika akili, unaweza ukapanic na kujibu kwa hasira. Ile kujibu kwa hasira unakuwa umeshavunja amani ya wengine. Wengine watakuuliza na pengine utajibu kwa hasira, atauliza kwa nini? Maana anaweza kukuuliza kwa mfano 1 2 3, wewe ukamjibu kwa kukashifu au tusi. Mtabishana, atakuuliza kwa nini, na wewe pia utamjibu kwa kukashifu. Unauliza kwa nini ni ya nini? Kwa unaweza kapelekea mpaka mkagombana naye. Kugombana ndio hivyo ikapelekea mpaka kuvunja ndugu, kuvunja urafiki, mkachukiana. Hizo ni athari za kuathirika, hizo ni athari za msongo wa mawazo. Na pia naweza nikakuelezea kwamba namna gani inaweza kukusaidia usiathirike kupitia msongo wa mawazo. Maana najua hakuna mtu asiyewaza. Kuna vitu vingi tunawaza sana, hili jambo nafanya nafanya, lakini kunakuwa na mawazo kiasi ambayo inatakiwa uyafanye. Umeona? Mawazo fulani unawaza kiasi tu, yani wala hahitaji ufanye sana, yani umie sana, no. Unawaza kiasi tu. Umeona? Kwanza kabisa calm down. Wewe ni mtu wa kutulia, unashuka chini, unawaza taratibu, yani usiwe mtu wa kupanic, usiwe na pressure kubwa, No, una panic, unatuliza akili yako, unaiumiza akili yako kwamba nitafanyaje hili jambo fulani, umeona? Na pia chengine ambacho kinaweza kikakusaidia katika usipate na msongo wa mawazo kama ni mabaya, mawazo mabaya, unaweza ukachukua ukaenda sehemu, yani unaweza ukaomba ushauri kwa watu zaidi, umeona? Unaweza ukaenda ukajichanganya sehemu ya watu mkapiga story, ukaenda sehemu yenye mchezo wowote ukaangalia nini, mawazo yako yanakuwa yamesafishika safi kabisa, yani akili inakuwa nzuri. Unaweza ukaenda sehemu ukajiburudisha, Unaweza ukaenda sehemu ukaenjoy, Unaweza ukaenda sehemu ukafurahi kabisa, mawazo yanakuwa hayapo kabisa. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia wewe usipate na msongo wa mawazo, usiathirike na msongo wa mawazo, kwanza na pia unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo ni kome, yani labda ukawa na mtu, labda ni mtu una simu kubwa nini, ukaingia humo ukafuata taarifa, ukawa unafuatia kitu chochote kile ambacho wewe kinaweza kukusababisha nini, usiwe katika ile wazo ambalo wewe unawaza. Hiyo inaweza ikakusaidia sana zaidi. Asante, asante kwa kunisikiliza, na mimi nimeishia hapa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu hii. Nakupenda sana na nahitaji kukuletea vitu vingi sana vizuri vizuri. Na sijui kama umependa ama hujaipenda, lakini ilikuwa ni langu wazo ambalo nimeamua kukushushia wewe. Naomba uangalie, na pia unaweza uka like, uka subscribe YouTube channel yangu hii kwa information zaidi. Asante, asante. Uwe na wakati mzuri, uwe na kila kitu kizuri, uwe na mambo mengi mazuri na kila hali nzuri.